Pendwa, leo tutaenda kujifunza gauni. Gauni kama mnavyoiona kwenye picha lenye dati za kisasa hizi. Hizi dati sio lazima ziende mpaka chini, zinaweza zikaishia hata hapa au zikafika mpaka chini au zikaishia hata hapa, popote pale. Gauni ndio kama lilivyo hivi yenye shape hii. Hizi dats zinarahisisha sana na zinafanya nguo iwe nyumbufu. Sawa, hizi ni dats, international dats. Tune tukaone jinsi inavyokuwa. Vipimo bega letu ni 15. 15 tunagawia mbili. 15 gawia mbili sawasawa na 7.5. 7.5. Hiyo hapo. Tunapima shingo inchi 4. Hii hapa. Baada ya hapo tunateremka kiasi tu kidogo. Sawa. Baada ya hapo tunapima kwapa. Kwapa tunaweka inchi 8 kutoka hapo mpaka hapa, kutoka kwenye bega mpaka kwenye kwapa, ambapo hapa tutapima kifua inchi 8. Hapa tunachukua kifua tunagawia mara 4. Kwa hiyo kifua ni 36 ukigawia 4 sawasawa na ngapi? Sawasawa na 9. Hii hapa 9. 9 tunaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea, kwa inakuwa 11. Sawa. Kwa tunapiga mstari huu. Sawa. Baada ya hapo tunapima half ya kiunoni, kwanza ya tumbo na ya kiunoni inchi 18 hii, 15 kwa 18. Kifua tulipima 11. Pia hapa kwenye tumbo tunapima hiyo hiyo 11. Usipunguze wala usiongeze. Hapa tumepima 11, tunaongeza nusu. Nusu inakuwa 11 na nusu. Tunaipima hapa kwenye 18, kwenye hafu ya kiunoni, hapa kiunoni. Kwa hiyo 11 na nusu tunaipima hapa. Sawa. Baada ya hapo tunapima ilipo kinapotakiwa kikae kipimo cha hips. Kinapotakiwa kikae kipimo cha hips ni kwenye 25, inchi 25. Inchi 25 ambayo ni hii hapa. Hips ni 46. 46 ukigawia 4 sawa sawa na 11 na nusu. 11 na nusu hii hapa. 11 na nusu tunaongeza inchi 1 na nusu kwa ajili ya kushonea. Hiyo hapo. Sawa. 11 na nusu inchi 1, tunaongeza inchi 1 na nusu kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo baada ya hapo tunapima Urefu wa kutoka hapa mpaka hapa, urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ambao ni 34. 34 tunaongeza nusu inchi, inakuwa 34 na nusu. 34 na nusu ambayo ndiyo hii hapa. Sawa. Baada ya hapo, hapa tulipima inchi 11, inchi tulipima 11 na nusu, tukaongeza moja na nusu inakuwa 13. 13 hapa tunapima 12 na nusu, tunapunguza nusu tu inakuwa 12 na nusu. Hiyo hapo. Sasa baada ya kuweka hizi alama, inatakiwa tutengeneze mchoro ambao utafata alama zetu tulizoziweka. Sawa. Okay. Tunaweka alama kama ifuatavyo. Tunafuata tumbo, tunafuata ya kiunoni, ya kiunoni inafuata ya hips, ya hips inafuata ya chini hapa. Sawa. Unaona? Baada ya hapo tunatengeneza hili kwapa letu vizuri. Sawa, hiyo hapo. Baada ya hapo tunapima inchi 5 na nusu kutoka hapa begani kuja hapa chini kwenye kwapa hapa, inchi 5 na nusu, hiyo hapo inchi 5 na nusu yetu. Baada ya hapo tunapima hizi inchi 2, zisipungue inchi 2, hata ukitaka inchi 3 sawa, lakini inchi 2 ni nzuri zaidi. Ili baada ya hapo tunanyosha mstari huo, kisha tunaifuatisha hii hapa kama ilivyo hii, tunawekea huku. Hii utaijua ni ya nini baadaye kidogo, kwamba inasaidia nini hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tuweke alama tu ya shingo huku. Sawa, tunakata ile shingo. Baada ya hapo tunakata. Baada ya hapo tunakata. Mchoro wetu ndio kama huo. Kwa hiyo tunaenda kukata.
Baada ya hapo, tunahitajika kuchora darts ili tukate darts nzuri ambazo zinanyumbua nguo vizuri. Vipimo hapa tuna hafu 11, no, tuna hafu 13, 13, hapa sijaandika vizuri, hafu 13 na 17 na 14, 13, alafu hapa tunapima 9. Hizi tunazipima kwa nini? Kikawaida mwanamke kama mwanamke, maeneo haya huwa yana manyonyo, maeneo haya ya kifua chake kina manyonyo. Kwa hapa ni ndogo kidogo, na hapa kwenye hafu ya baada ya manyonyo pia kuna bonde ambapo kutoka hapa ndipo yanapoanzia manyonyo kwenye hii 8. Baada ya 8 kuna inatakiwa ufuate vipimo unapokuwa umempima. Vile vipimo vitakuonyesha kwamba manyonyo yanaishia wapi, ila huyu niliyempima manyonyo yameishia kwenye 13. Mwingine anaweza akaishia 12, anaweza akaishia 12 na nusu. 11 ni vigumu kuishia, kwa sababu labda awe mdogo mdogo sana. Sawa. Kwa hiyo huyu niliyempima yanaishia 13, na kawaida yanaanzia 8, wakati mwingine anaweza akaanzia 7 na nusu au yakaanzia kwenye 9, jinsi utakavyompima mteja wako au mtu unayemshonea. Kwa hiyo huyu ni inchi 8, manyonyo yanaanzia kwenye inchi 8 mpaka kwenye inchi 13. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kufika kwenye inchi 8 inatakiwa ipungue kidogo. Ili nikuchorea mchoro kwanza, alafu ndio tuendelee. Kwa hiyo tunapima 8 kisha 13. Hizi alama ziangalie sana hizi. Sawa. Na hii 15, zile hafu zetu za kawaida nazo vigezo na masharti vitafuatiwa. Upana wa darts kutoka katikati kwenda kwenye darts ni inchi 4 na nusu. Inchi 4 na nusu hapa kwenye 13. Kwa hiyo mstari wetu utakuja kufuata alama zetu hizi. Darts tunaamua ishie kwenye 22 hapa, kwenye 22. Sawa, darts itaishia hapa. Sasa tunaenda kuchonga darts ili tupate shepu la mtu yule tuliyempima. Kutoka hapa mpaka kwenye 18, hiki tunakitumia ni cha mbele. Hiki darts ya mbele na ya nyuma ziko tofauti. Kwa hiyo hapa tunatengeneza kwanza darts ya mbele. Tunatoa nchi huku nusu na huku nusu. Tunakata kuanzia hapa, tunakuja tunatengeneza kidatsi kidogo, afu hapa hatukati, na hata kama tukikata hatutatengeneza datsi. Kwa hiyo hapa kwenye manyonyo tunapaachia, panakuja free, alafu hapa tena inatakiwa paachie namna hii, paje hivi.
Hapa ndipo yanapoishia manyonyo. Kwa hiyo hapa darts inatakiwa ianzie hivyo. Pia angalia utofauti wa kifua na tumbo. Hii ni 36, kifua ni 36, tumbo ni 33, kwa hiyo 32, kwa hiyo zimezidiana inchi 4. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaangalia balance yake ni ngapi hapo. Unaona, hii ndio darts yetu. Kwa tunachotakiwa ni kukata hapa. Hapa tukati, tunapaacha, tunakuja kukata kuanzia hapa. Sawa, hiko ni cha mbele, hiko ni cha mbele. Kwa tutakaposhona yenyewe hii itajivuta, itatengeneza shape. Hii ikija hivi na hii ikija hivi, unaona? Kwa hapa patakuwa hivi na hapa patakuja kubana kidogo, kwa hiyo hapa patakuwa pameinuka kufata manyonyo yalivyo. Sawa, umeona hapa pana utofauti na hapa, sawa, na ni tofauti na hapa. Twende kwenye kitambaa cha nyuma. Kitambaa cha nyuma tukikia alama hii. Cha mbele tumemaliza, tumalizie shingo. Tukate shingo hii, shingo ya duara tu ya kawaida, sio complicate sana. Kutoka hapa mpaka hapa inchi 6, mwisho wa shingo, kuanzia begani mpaka kwenye shingo mpaka mwisho wa shingo inchi 6. Ikizidi sana, hii ni standard, lakini itakapozidi sana, ina maana itakuwa sio shingo ya kawaida hiyo, itakuwa ni shingo ya wale wadada wanaoacha manyonyo nje. Inatakiwa hiyo iwe 6 tu, hiyo inatosha. Ikizidi hapo inaleta matatizo mtaani.
Urefu huo unatosha, ikizidi sana labda izidi robo. Kwa hawa wa kawaida labda awe bonge, lakini hawa wa kawaida 6 inatosha. Iko tayari. Tunakuja cha nyuma sasa. Hiki cha nyuma, umbile la mtu yeyote nyuma ni tofauti na mbele. Mwanamke mbele ana manyonyo, kwa hiyo yameinuka, lakini mgongoni pamebonyea. Kwa hiyo na kitambaa cha nyuma inatakiwa kifate umbile la mgongo. Hii alama tunaachana nayo hii, sawa. Tumefuata tu hapa ilipoishia, tunakuja mpaka hapa inapoishia. Tofauti yake ni kwamba hii alama yani hii ilipinda sana, lakini hii hapa imenyooka. Kwa hatua ya kwanza imenyooka, ila baadaye itakuja na yenyewe ipinde kwa kufuata mgongo. Kwa hii inakuja hivyo, inakuja inanyosha mpaka huko, tunakata. Mwisho hapo. Kwa tunachokifanya hapa, tunapima ile inchi 13.5, yani katikati ya mgongo hapa, ndio hapa 13.5. Kwa hiyo hapa inatakiwa tuje ingia ndani inchi moja tu, hii inatosha. Kwa hiyo hii inakuja hivi sawa. Hii itakuja hivi kap, alafu itakuja namna hii unaona, umeelewa hapo itakavyokuwa. Kwa hiyo hili umbile la nyuma tofauti na la mbele, nadhani utakuwa umeelewa hapo. Somo letu.